Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hii inaweza ikawa ni moja ya taarifa nzuri kidogo kwa upande wa mashabiki wa bibie Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile kwa mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini naweza nikasema moja kati ya vitu ambavyo leo hii naweza nikasema kwa wale mashabiki ambao wanajijua kabisa ni kindakindaki wa watu hawa wawili, mnaweza mkajuana hapo sehemu ya comment section kwa kudropisha comment yako sehemu ya comment, na mimi naweza nikasema moja kwa moja tutaweza tukatoa shout out kwa wale wote ambao watafanya hivyo. Lakini taarifa yenyewe ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Mama Dangote au kuweza kufunguka baada ya kuweza kufanyiwa mahojiano na chanzo kimoja cha habari, na hiyo yote Mama Dangote ameweza kufunguka ukweli ambao anaujua kuhusiana na yeye na mrembo huyo. Sasa Mama Dangote kama tunavyomtambua huyu, wamekuwa wakimuita Daktari Sandra. Sasa siku zote wanakwambia majina kama haya sio yanakuja tu moja kwa moja. Zamani alikuwa akiitwa Sandra, baadaye akaitwa Bi Sandra, lakini kwa hivi sasa anaitwa Bi Sandra, Daktari Bi Sandra. Sasa kuna vigezo ili uweze kuitwa hivyo. Sasa kwa saizi inaonekana kidogo mkwanja umeendelea kuongezeka na mambo mengine kama hivyo, basi ndio maana hata jina lake limeweza kuupgradiwa kidogo na hivyo akafahamika kama kwa jina la Dr. Bi Sandra. Sasa kitu ambacho amekifanya Bi Sandra, naweza nikasema hii ni zaidi ya upendo, au kwa kile ambacho amekifanya inaashiria dhahiri kabisa kwa mwanamke yoyote yule angeweza kuambiwa hivyo, basi ange cooperate na Diamond Platnumz ili waweze kuwa na mahusiano, ili pia vile vile mambo mengine yaweze kwenda swadakta. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, sasa hapa Bi Sandra moja kwa moja nikupeleke kwenye point ambayo ameweza kuifunguka au ameweza kuizungumzia. Anakwambia Zari ndiye moyo wangu. Mama Dangote amefunguka hivyo. Akitaja jina au ukitaja jina la Zari, huo ndio moyo wangu. Tena amenizalia wajukuu wawili na tunachati naye sana, wajukuu zangu ni wazuri. Yaani hakuna shida kabisa kati yangu mimi na Mama T, kwa maana ya Mama Tifa. Mama Dangote amezungumza. Akiendelea kuzungumza, Mama Dangote anasema kuwa amekuwa akisikia watu wakisema wameblokiana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, jambo ambalo si la kweli, kwani hawezi kufanyiana vitu hivyo na ni marafiki wanaopendana sana. Mimi nadhani sidhani kama kuna hilo jambo la kublokiana, maana mimi na chat naye huku WhatsApp kila siku, hata muda huu ukiangalia huko, hata muda wa kwenda kuangalia huko Instagram sina kabisa. Nimetoka kuchat naye muda si mrefu, ila wajue Zari ndiye roho yangu. Hivyo tunasema hivyo Mama Dangote, kwa maana ya kwamba yeye na Zari hakuna mtu ambaye anaweza akazungumza chochote kile kuweza kuwagombanisha. Hayo si maneno yangu, ila ni Mama Dangote ameweza kufunguka kutokana na ishu ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi wakidai kwamba Zari amembloko Mama Dangote na mambo kama hivyo yanakuwa yanaenda hivyo. Lakini ni kulikuwa na sintofahamu baina ya watu hawa wawili. Kuna kipindi kama unakumbukumbu vizuri, Zari aliwahi kufunguka na kusema kwamba kuna mambo ambayo hayajaenda sawa, lakini kuna vitu kama hivyo havipo sawa na nini lakini mwisho wa siku unaweza ukasema masuala ya familia za watu hupaswi kuingilia sana, kwa sababu Diamond Platnumz na hii familia yake ni watu ambao tayari wamekwisha zoea mambo kama haya. Issue za drama basi amini kabisa kwenye familia yoyote ile ya msanii huwezi kuepukana nazo. Leo hii unaweza ukaona Diamond Platnumz amekuwa akipambana zaidi kuweza kuhakikisha furaha yake inarudi tena, kwa sababu awali tuliweza kuona mambo madogo zaidi ambayo yaliweza kuvunja amani yake baada ya yeye kuweza kuzaa na Hamisa Mobetto, mtoto ambaye ni Daylani kwa sasa, lakini Zari the Boss Lady akaamua kujivua gamba na kumwambia kwa nini umefanya vitu kama hivi ili hali kwamba upo na mimi katika mahusiano. Sasa hapo pia inaonekana hiyo kauli ilimkwaza sana Bi Sandra, na Bi Sandra pia vile vile ndio maana mpaka leo hii amekuwa akimchukia sana mtoto wa upande wa kwa Hamisa Mobetto. Hatujajua chanzo kikubwa ni nini, lakini kwa taarifa za chini chini inasemekana kwamba baada ya hilo tu Zari kusema kwamba ameamua kuondoka.
Na mambo kama hayo, ndipo ambapo wakaona kwa nini sasa wewe umekuja kumharibia kijana wetu na mambo kama hivyo. Lakini siku za nyuma inasemekana kwamba Hamisa Mobetto aliwahi kumkataa kabisa Diamond Platnumz, lakini wengi wakaamini kabisa aliamua kumkubalia kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata katika kazi zake za muziki, na ndio maana hata issue ya Bi Sandra imekuja kuwa ni nzito kidogo. Sasa Bi Sandra, kwa nini na Zari hawa watu wanapendana sana? Unaambiwa kwamba kipindi Zari yupo huko huko bado kama ambavyo yupo sasa nchini Afrika ya Kusini, kuna kipindi alikuwa akituma zawadi ziweze kumfikia mama mkwe wake kwa maana ya Bi Sandra. Sasa siku zote naweza nikakupa siri, hawa mama wakwe wanatakiwa kuishi nao kwa akili sana, kwa sababu kuna wakati hawa viumbe hawapatani kabisa, na hiyo ni ishu ya kawaida ambayo kiukweli huwezi kupingana nayo. Sasa unaambiwa Zari tayari alikuwa amekwisha tengeneza mazingira, na ndio maana inakuwa ishu ngumu zaidi kwa Bi Sandra kuweza kuamini kwamba Zari anaweza akaa move katika hii familia na kuondoka kabisa na asiwe na mahusiano mengine yoyote yale. Sasa Bi Sandra amekuwa akiendelea kumshawishi Diamond Platnumz pia vile vile. Ishu ya kwa Diamond imekuwa ni nyepesi zaidi kwa sababu yule ni mtoto wake. Sasa ishu kubwa iliyopo ni kwamba je, Zari atakubaliana au atakubali kuweza kurudiana na mtu mzima Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania? Swali limekuwa hivyo, lakini Mama Dangote amekuwa na imani ile ile kwamba ipo siku tena Zari na Diamond Platnumz watakuwa katika mahusiano na watarudi kuendelea kuilea familia yao. Hebu tazama, anakwambia Zari amenizalia wajukuu wawili tena ni wazuri zaidi, Tiffah pamoja na Nillan. Na kiukweli ukifuatilia kauli ya Mama Dangote inasadifu yale ambayo ameyazungumza, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akiendelea kuonesha upendo wa hali ya juu kwa kuwaposti wajukuu zake katika peji zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sasa hapa ndipo ambapo ukweli unakuja kuonekana kwamba huenda kweli Mama Dangote amekuwa akipambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha Diamond Platnumz Simba anarudiana na mzazi mwenzake kwa maana ya bibie Zari the Boss Lady. Lakini ukija kuzingatia Mama Dangote amefunguka na kusema kwamba hata ukitazama Zari ni mrembo kweli kweli. Kwa hivyo jambo hilo linaendelea kuonesha kwamba jamani, kama vipi Diamond Platnumz na Zari, hembu kaeni chini ili muweze kuona mama anachokizungumza. Siku zote wanakuambia kinywa cha mzee kinanuka lakini kinanena busara. Sasa huenda hata haya ambayo yanazungumzwa ni mambo ambayo mnapaswa kuyafanyia kazi ili kuweza kuweka mahusiano yenu vizuri zaidi, lakini pia vile vile kuweza kuyapa nguvu na mambo mengine yakaweza kuendelea kama hivyo. Kwa upande mwingine naweza nikasema mambo kama haya watu wasiwe na ushauri mwingi zaidi wa kuweza kutoa, kwa sababu wanakwambia wa ndugu au familia zigombanapo, wewe chukua jembe nenda kalime, wapata napo basi chukua kapu kavuni, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukashindwa kutoa ushauri ambao au utatoa ushauri mzuri lakini hautomfurahisha mtu, na yeye mwisho wa siku watu wanarudiana bwana, utakuja kuonekana mbaya na mtaanza kushikana uchawi, jambo ambalo si zuri na jambo ambalo halitakiwi. Kwa upande mwingine naweza nikasema mashabiki wao wamekuwa pia vile vile wakiwaombea sana ili waweze kurudiana watu hawa na waweze kulea familia yao, kwa sababu wanakwambia moja ya couple gold ambazo zilikuwa zipo hapa ulimwenguni na watu wa Tanzania wanakwambia Diamond Platnumz pamoja na Zari pia vile vile ni moja ya couple gold, kwa sababu zilikuwa zikifanya inspiration kwa watu wengi zaidi na wengi walikuwa wakiwafuatilia. Sasa nini maoni yako? Unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.